Naam. Jina lako nani?
Mimi naitwa Rose Ponela.
Rose Ponera, unatokea wapi mjini hapa?
Natokea Mbezi Msumi.
Mbezi Msumi. Tatizo lako nini Rose?
Tatizo langu mwaka jana niliumwa TB. Baada ya kupona TB nikawa na hema sana. Baada ya kuhema sana nikaenda kwa yule dokta wa TB. Akaniambia niende Muhimbili kwa dokta wa moyo. Kwa maana nikaenda Muhimbili kwa dokta wa moyo. Dokta wa moyo akasema mishipa yangu ya damu haipeleki damu ipasavyo, ndio maana una hema tofauti. Kwa hiyo una pressure mapafu, una mishipa hiyo ambayo haingizi damu kwenye moyo. Nikasema huu mkono ni nini? Kwa sababu huu mkono nao ulikuwa unaniuma sana. Nikishika kitu chochote siwezi. Yaani hata ile shuka usiku kujifunika hivi siwezi. Nataka na wenyewe pia mnipige picha. Wakasema hapana, huu mkono ni pressure ndio inaloleta matatizo hayo. Wakaniambia ulazwe ili uweze kunywa dawa kwa ukaribu. Nililia sana mbele ya dokta kwa sababu nilipokuwa naumwa TB nililazwa karibu wiki mbili kwa ukosefu wa pumzi. Pumzi zangu zilikuwa ndogo sana. Mimi sina ndugu, sina. Nina mama yangu mzazi tu, na mwenyewe ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo naomba niandikieni dawa ambazo mnajua kuwa hizi zitanisaidia. Kwa hiyo akaniandikia dawa ninatumia pale nyumbani. Lakini nilivyokuja hapa nimeteseka sana na huu mkono. Yaani mkono umeniuma sana toka nilivyoingia humu kanisani. Alafu nikaona kitu mgongoni kwangu. Yaani kitu kinaniuma sana, yaani kinapanda juu, kinashuka hadi shingoni. Nilihangaika sana. Hadi muda wa maombezi ulivyofika ndio nimeona niko hapa.
Baada ya maombi sasa?
Sasa hivi nilikuwa siwezi kukimbia, kuruka, nilikuwa siwezi.
Ngoja, ngoja.
Kazini kwangu walinipa niende siku mbili aidha siku tatu kwa sababu ya kukosa nguvu za kutembea. Na hata hospitali dokta aliniandikia hivyo, lakini toka nimeingia hapa najikuta niko vizuri.
Una nguvu.
Yaani nimeweza hadi kufanya hivi. Nimeweza hadi kurukaruka.
Hadi kurukaruka. Hebu kimbia hapo. Twende huko. Twende.
Kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Mwache. Huyo. Huyo anakwenda.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Huyo. Huyo. Twende tena. Twende tena.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Una nguvu kabisa.
Yaani nina nguvu kabisa.
Umekuwa kijana.
Nimekuwa kijana. Alionifanya nije hapa ni Everini.
Everini.
Tunafanya kazi pamoja. Akaniambia Jumapili yani usikose. Uje kanisani huko.
I see.
Kuna maombezi. Akatoa na hela yake ya nauli shilingi 10,000 akanipa.
Maskini.
Kwa maana nimekuja mimi hapa. Nimeona upendo wake. Amenisaidia sana kwa kweli.
Amen, amen.
Nimeteseka sana.
Pole sana. Jamani, sikia maneno. Siku ya mwisho watu watalaumu. Kama hatusemi tumeokoka, tunanyamaza maofisini huko jeshini. Tumenyamaza, tunaogopa wanadamu maofisini huko kusema. Evelyn anafanya uwanja wa ndege, yule anafanya uwanja wa ndege. Evelyn alipookoka watu wakamsema sana, akakomaa na imani yake uwanja wa ndege. Kaalika wengine na waleta sasa.
Nyinyi tukikaa kule shuleni vijana hatusemi tunaogopa, hatushei maneno kama haya. Unaona kazi kama hii, unaingia kwa simu unaangalia unaacha. Share, tafuta watu wako, jamaa zako wa karibu, rafiki zako, share. Waambie jamani, Yesu karibu anarudi. Mkikosa mbingu tusilaumiane. Mimi nimewaambia karibuni. Ukiendelea kuumwa umwe mwenyewe, lakini uponyaji upo bila maji wala pesa. Njoo. Katoa na hela yake kamlipia. Amefika hapa, mama anamshukuru vipi? Fikiria tukifika mbinguni, huyo uliyemfanyisha akaokoka atakushukuru vipi? Uliyemfundisha neno mpaka akakaa akaingia mbinguni atakushukuru vipi? Tutie bidii kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Tia bidii, achana maneno ya watu, wewe fanya kazi. Waache waseme, wewe fanya matendo. Haleluya. Usiogope mtu, muogope Yesu. Mungu katenda hapa kwa bibi, anafurahi, mkono wake umefunguka. Uchawi umeondoka. Vitu vingi vinavyosumbua ni uchawi. Ngoja sauti yako. Vitu vingi vinavyosumbua ni uchawi. Ndio unaotutesa, ndio mambo yetu hayaendi, nguvu za kiume hamna, ndoa ndani hazieleweki, mambo yetu biashara haziendi. Wachawi ni wengi kuliko walokole. Unaotembea huko umejenga nyumba wanakuroga, una kabiashara wamekaroga, una hiki wanalala nyumbani kwako, wanachimba vitu, wanachimbua kwenye duka lako, wanaogea hapo. Kila shetani akiwaelekeza nenda mfanye hivi. Wanaenda kushtaki, shetani anawatuma tu. Ndio maana unaona dunia imechafuka. Una mimba, mimi ushiki mimba, unashika mimba zinatoka, magonjwa yasiyoisha, wachawi wanatoka. Ni rafiki zetu, ni watoto wetu, ni watu ambao tunaalikwa kwenye maharusi na masherehe. Kila siku nakimbia harusi, nimealikwa, unakula vitu vya ajabu huko. Nimealikwa, naenda kwenye mziki, unapata vitu vya ajabu, unakanyaga vitu vya ajabu sana. Unakimbizana na ulimwengu, utakumaliza. Mkimbilie Yesu. Okoka leo, hata akaambiwa jambo gumu lifanye. Sasa miaka 10 na kitu mtu anateseka. Hakuna tiba. Ukienda hospitalini ni pesa. Kurudi kwa wachungaji wa leo pesa. Kila mahali huyo mganga wa kienyeji mwenyewe. Imebaki Kanaani hapa. Sema amen. Hapa ni bure. Watu wanapona bure. Kumuona askofu hapa ni bure. Kumuona yoyote hapa ni kila Alhamisi, Thursday tuko hapa siku ya 4 mnasema eh? Mimi nahubiri hapa kimataifa, sio nyinyi tu. Kuna watu wanaelewa siku ya 4, hawaelewi Alhamisi. Amina. Kwa hiyo lazima niseme ni siku ya 4. Siku ya 4 tuko hapa. Haleluya. Na usikose mahali, usipange kukosa, maombezi ni bure. Mama amepona, lakini anasema aliyenialika, aliyenialika, aliyenialika. Wewe unatoka Kisarawe peke yako. Unatoka kule Mpanduji, wapi kule Gongo la Mboto peke yako. Unatoka Mazinde sijui wapi peke yako. Alika majirani zako. Tafuteni wagonjwa mwahurumie. Waambie twendeni leo, una nauli nakupa hii hapa. Uenda ukamsaidia mtu. Amina. Piga kelele tu, siku zinaisha, muda uliopewa ndio huo. Unakimbia upesi, karibu unaiacha dunia, karibu unaacha vitu vyako vyote ulivyo navyo. Weka mambo yako sawa sawa. Mungu alimsifu wakili yule alipoambiwa nafukuzwa kazi, akasema nifanyeje? Bwana wangu ananiondolea utumishi. Akaita watumwa akasema, jamani, kila mwenye deni aandike nimemsamehe, ili ukinifukuza mnikaribishe kwenu. Wewe nawe muda si mrefu Mungu atakwambia huna kazi duniani, huna shughuli tena, biashara imefanya nini? Mambo yote unayokimbizana nayo, sijui kujenga, sijui kusoma, sijui nini, kwisha. Leo wanataka roho yako. Hujaweka akiba, hujamtafuta Mungu, upo kama yule wakili aliyekusanya mali akabomoa akajenga lingine, alipokufa na mambo yake yakafa. Mtafute Mungu, Mungu akusifu mapema. Amina. Fanya kazi ya Mungu maadamu ni. Niambie mtumishi, unayo furaha?
Nina furaha sana.
Umekanyaga maji hapa wala mafuta?
Hapa sijakanyaga maji, lakini mimi nilienda kukanyaga mafuta. Mimi nimenunua maji sana. Nimenunua zile chupa za mafuta.
Sana. Na hata hivi ninavyoongea chupa ya mafuta ipo ndani kwangu.
Oh, ukaimwage.
Nimeweka tu.
Ukayamwage.
Nikamwaga nyumba yangu yote.
Yaani ulimwaga nyumba yako yote.
Nikachanganya mafuta yale na maji. Nilimwagia nyumba yangu mzima na kiwanja changu chote.
Amemwagia mikosi. Mafuta hajawahi kupona tangu amwage mafuta na maji. Lakini kule mnadanganywa, fulani kapona, fulani kapona, amumjui hata anatokea wapi. Mnamuona kwenye TV tu. Huyu ni mtu wa kwetu. Unakaa wapi?
Nakaa Mbezi Msumi.
Mbezi Msuvi? Mbezi. Kapona ni mtu wa kwenu huko, mnamjua watu wa Mbezi alivyokuwa anateseka. Anafanya airport, mnamjua. Sasa mtu anashuhudia kwenye TV, humjui ni wa wapi. Amezungumza, nimekunywa maji nikapona, nimekunywa maji nikazaa. Ni uongo tu. Watu wanapona kwa ukweli, unaona bure, hakuna pesa. Haleluya. Kanywa sana maji, mafuta, kakanyaga. Matokeo, wewe unayechemka na maji na mafuta, kimbilia kwa Yesu leo. Yale maji mama ukayamwage, uyatoe, uyatupe chooni.
Haya, nimekusikia.
Hayana kazi kabisa.
Haya, nimebaki na mafuta.
Mwaga.
Maji nimemaliza, ila maombezi yale nikiyasikia wanasema nyakua maji, nyakua vidumu vyako vya mafuta kama mafuta yale yameisha. Unyakue na mafuta yako. Basi watoto wangu wananyakua karibu na TV pale, wanaweka vidumu vya mafuta, wanaweka na maji, tunayaombea. Kwa kweli tunafanya hivyo,
Wananyakua.
lakini
Ngoja kidogo. Mpe tena lakini uponyaji
sijaona kitu chochote, kwa sababu nilienda mwanzo na nikalazwa hospitali kama kawaida, na maji yangu nimeyatumia na mafuta yangu nimeyakanyaga kama kawaida, lakini nililazwa hospitali, nikawekwa emergency, nikawekwa sijui wanasema chumba cha mahututi kile, sijui nini, sijui anakiita, nikakaa pale.
na maji yako
Sikuona faida ya mafuta wala maji, sikupata maono kama hivi hapa.
wala maji.
Nimejikuta niko hapa mbele, sielewi kilichonitoa kule. Unaona, nimekanyaga mafuta lakini sikuyaona hayo yote.
Sawa sawa. Sikiliza, unanisikia? Piga makofi mbele za Bwana. Ni kwa jina la nimewaambia malaika wako hapa. Hatuwaoni tu, lakini wanakuweko kila kanisa linalofundisha kweli, malaika wapo. Wana package, wana uponyaji wako. Kama hujaona leo, usikate tamaa. Wewe endelea kuamini tu. Zamu yako inakuja. Mtoto anakuja. Amina. Amelazwa na mafuta yake. Amenyunyiza nyumba nzima, mikosi inazidi kuongezana. Wakati mwingine ukimimina na watoto.
Udongo wa pale kiwanja vya changu nimepeleka nikampa mtoto apeleke kule. Wenyewe wakauombea, sijui wakachanganya na mwingine udongo. Nikaja nikamwaga mwaga pale nyumbani. Lakini
Hamna kitu. Sikiliza, watu wanateseka Dar es Salaam na vitu hivi. Kwamba mimi ni nabii, nabii ni mtu mkubwa, anafanya kazi kwa ufunuo. Ufunuo unakuja muda huo huo. Muda huo ufunuo unaweza ukaja ukasema mlale chini, ni Mungu amenituma muda huo huo. Ufunuo unakuja sasa hivi unasema lete maji, wiki ijayo wote tunakwenda kubatizwa. Ufunuo umekuja unyoe nywele uniletee. Ufunuo umekuja kila mtu aje na damu kwenye chupa. Jamani, makanisa yameharibiwa sana kabisa. Mungu asimame kutumia kanisa la Kanaani turejeshe kanisa la Bwana. Tutaeleza mchana na usiku. Maombezi ni bure. Maombezi ni kwa jina la Yesu. Tuchukiwe, tupendwe, tutazungumza. Mungu aliye hai yuko nyuma yetu. Amina.
Tutathibitisha miujiza kama hii bure, hakuna gharama. Watu wakifunguliwa hapa Dar es Salaam, watu wakaona, tutaingia kwa TV, watu wa TV tunarudi tena. Ili watu waone. Amina. Watu waone, waache kudanganywa. Tuko hapa maji, tuko hapa neno, alafu watu watazame. Kaa kwenye chumba chako, unapona huko huko na skrini yako kwa jina la Yesu. Alafu unatoka kule unakuja na maji tunayamwaga hapa, tunayatia, unavunja vunja na kutupilia mbali. Maombezi ni asante mama. Bwana Yesu akubariki. Vitu vyote vinavyokutesa vihame, na fukuza majini nyumbani kwako yahame, aliyeyatuma yamrudie yeye. Kwako uwe na amani na baraka katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukifika tu nyumbani, chukua mafuta kamwage, katupe chooni.
Sawa.
Usiyapake, usimpe mtoto, usimpe jirani, mwaga.
Sawa. Na mtoto wangu nimemwacha nyumbani. Lakini akili zake si mzuri sana.
Mlete Alhamisi, mlete Jumapili ijayo.
Sasa leo nimemwambia twende, amenikatalia yule mtoto. Kwa hiyo amenipa shati lake.
Kalilete, kalilete.
Nenda.
Ndio huyu mwenyewe. Haya, isogeze pale, sogea pale, njoo mwingine. Anauma kichwa na yeye.